Hii ni CHUM TV Online. Furaha Kiganjani.
Mwanamke mmoja ameonekana amefariki katika mazingira ya kutatanisha maeneo ya Michenzani, jumba namba 8, shehia ya Mwembe Tanga. Mwili wa mwanamke huyo bado haujafahamika.
Leo saa 12 asubuhi nilipigiwa simu mmoja katika wakaazi wa block hii namba 8 ngazi ya tatu, elekezwa kuwa kuna mtu kuonekana chini ya ngazi kalala, au hajui kama kalala au yuko hai kalala. Mimi nikatoka spidi huku kwangu napokaa nikaenda kufika, akamkuta yule mtu kashafunika kwa sababu ilikuwa hii sehemu naweza kusema kwa ile tuseme 100% popote alikuwa uchi kabisa, hana pale akufunika. Sasa tukakaa pale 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 tena, tukaanza kutimiza majukumu ya katiana kufuatilia kila anohusika mambo kama hayo. Wamekuja ndio hivi sasa hivi saa 3, saa 4 imekuja 3:30 wamechukua bodi, wamekwenda na at the same time hiyo hiyo saa 12 inatokea saa nyingine kwa msikiti wa Mkutano wakawaka moto. Sasa tumekuja tena hapa hapa kutizama kuwa ile mita ambayo inaendesha na air condition imeshoti, lakini ndani ya msikiti hakujitokea moto yoyote wala hakuna mtu alioumia wala anaonyesha ni yule ni mwanamke, sio anaonyesha. Tulipofika tu pale mimi nimeona kwa mtu, lakini ule mlalo aliolala pale mimi sikufikiria kama mtu anaweza akaja mpaka pale chini ya ngazi kuanzisha miili alafu awe amelala pale mazingira ya ngazi, alafu nikaja akawa kakuta.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Abubakar Hamisi Ali amesema.
Leo tarehe 12 mwezi wa 4 majira ya saa 12 za asubuhi tulipata taarifa kwamba kuna mtu mmoja hapo Michenzani block namba 8 alikuwa kakutwa amelala pale, lakini hana fahamu, hajifahamu. Alipo mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Mjini Magharibi Elton Banzi, kamishna msaidizi wa polisi, alifika eneo la tukio kwa ajili ya kufanya kukagua tukio. Ni kweli alimkuta kuna mwanamke ambaye alikuwa yuko pale, na kwa kushirikiana na mkemia wa serikali walimkagua. Kwa ukaguzi wa awali iligundulika kwamba mwanamke huyu amefariki, lakini mpaka sasa hivi bado hatujajua wasifu wake, yani kwamba jina lake ni, anakaa wapi, anaishi wapi na umri wake. Hata hivyo mwili wa marehemu umechukuliwa umepelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa uchunguzi zaidi ili kuweza kujua kwamba kuna matatizo gani mengine ambayo yamempata mpaka kupelekea kifo chake.
Hii ni CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salum.